Mtu wa Mungu, nataka nikwambie hivi kwamba ukishayajua maandiko hauwezi ukateseka. Ukishayajua maandiko hauwezi ukaumia. Ukishajua maandiko huwezi ukateswa. Ukishajua maandiko unatembea na ushindi. Ukishajua maandiko hauwezi ukajiuliza maswali, unatembea na uhakika na majibu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba maisha yako hapa duniani lazima ifikie hatua kwamba kwa kila andiko unalolijua kwenye Biblia lina utabiri mkubwa wa maisha yako. Kwa kila andiko lolote unalolisikiliza, unalolijua kwenye Biblia lina maana ya kukuinua, lina maana ya kukupandisha, lina maana ya kukuwekea ulinzi wa Mungu. Watu wanaoteseka, watu wanaohangaika, watu wanaopaza sauti za kilio hapa duniani, kushambuliwa na magonjwa, kurogwa, kuumizwa, kuteswa, ni kwa sababu wanaishi bila misingi. Ndio maana kwa mfano Mungu akahubiri, Yesu mwenyewe akahubiri kwamba siku zote mti au mmea au zao au mbegu ukipanda kwenye mwamba itakosa mizizi, mwisho wa mwisho mvua ikija italisomba. Unapokuwa unasomewa maandiko kwenye ibada, unasomewa tu kila wakati, wewe ni kushika, ushiki Biblia, hausomi andiko, ni sawa umepandwa kwenye mwamba. Upepo mkali ukija, changamoto kali ikija, hutoweza kuhimili kwa sababu huna misingi kutoka kwenye maandiko matakatifu. Ndio maana mimi nakushauri kokote kule duniani, kokote unakoabudia, unakoingiaga kanisani, hakikisha unasoma andiko. Linaposomwa hakikisha unalisoma na wewe unalitafakari na unaanza kuliishi. Usisikilize tu kama story, usisikilize tu kama gazeti, usisikilize tu kama wimbo wa taifa tu unaimbwa au chochote kile tu kinasoma kama taarifa ya habari. Hapana. Neno la Mungu ni njia na uzima. Neno la Mungu ndo uhai wa maisha yako. Neno la Mungu ndo utabiri wa kitu kitakachotokea kwenye maisha yako. Sasa unapokichukua usiwe na mizizi nacho, kisijengeke ndani yako, ina maana ikija dhoruba utateketea, ikija dhoruba utapeperushwa na upepo, ikija dhoruba utaondolewa kwenye mistari, ikija dhoruba utang'oka na kujitosa baharini. Lazima ifikie hatua kwenye maisha usiwe kama yule ambaye alisikia neno lakini mambo ya dunia yakamsonga, ukaanza kusongwa mambo ya dunia. Upati muda wa kutafakari neno la Mungu, upati muda wa sala, upati muda wa kujiweka karibu na Mungu, upati muda wa kumshukuru na kumshangilia Mungu. Nataka ifikie level, hata kama una mambo mengi ya kufanya, ni biashara, ni kazi, ni huduma, tenga muda, ingia mbele ya Mungu, come on. Ndio maana wakina Petro, wakina Yohana, wakina Kornelio walikuwa wanajua muda wa saa 9, muda fulani ni kwenda mbele za Bwana kusali. Wakina Daniel anajua ni muda fulani lazima niingie mbele za Mungu, nisali sala, nimwabudu Mungu, nimheshimu Mungu, nimtukuze Mungu, nimshangilie Mungu, ili ninachokihitaji anione kama rafiki yake anipe, anione kama mtoto wake anipe. Unakumbuka yule mtoto ambaye mbali na kutapakanya mali, kwa sababu Baba wa mbinguni ana mapenzi kwetu, hata kama umekosea vipi, unapojirudi ukamnyenyekea, ukamtanguliza, ukaanza kumfuatia kwenye maandiko matakatifu, ukaanza kusoma Biblia ambako ndo msingi, ndo neno lenyewe, ndo Mungu mwenyewe, nakupa uhakika hapa duniani hautotegemea chochote kile, hautobeba hirizi, hautobeba kwa wasiwasi, hautopata utasa, hautoumia, kwa sababu kwenye maandiko, mfano Kutoka, sikiliza hapa, Kutoka sura ya 22 kuanzia mstari wa 22, hapo hapo ukienda nakwambiaje, hapatokuwa aliyetasa kwenye nchi yako, wala mwenye kuzaa mapoza, na hapatokuwa mwenye kuharibu mimba. Sasa unapoharibu mimba unataka mwenyewe, unapokuwa tasa unataka mwenyewe, lakini Mungu ameshasimamia neno, ameshatoa utabiri juu ya maisha yako kwamba hapatokuwepo na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa kwenye maisha yako, kwenye nchi yako, tena sio kwenye taifa la, kwenye nchi nzima, ina maana dunia nzima.
Hapatokuwa. Sasa waharibifu huwa wanakuja kuwatengenezea hofu wanadamu na kuanza kuharibu mimba, kuanza kuona sasa, ili wakutengeneze uache kumwamini Mungu yule wa mbinguni, uanze kuamini kumbe nguvu za giza zinaweza. Lakini kumbe Mungu wa mbinguni ameshatoa tafsiri ya neno, ameshakutolea utabiri. Unapokimbia labda kanisani nitabiriwe, unapoteza muda. Unachotakiwa wewe ni kusimamia andiko, ni kusimamia neno. Unapoenda kwa waganga wa kienyeji, hebu niangalizie hivi mambo yangu yanaendaje, mbele yangu ikoje? Unaanza kufuata kwenye mitandao, labda nisome utabiri wa nyota, nyota yangu iko hivi, nyota. Unachelewa na unaanza kutenda matendo ambayo yanamkufuru Mungu, kwamba usisome nyota, mara usiangalie masuala ya fanaki, mara usimrushe mtoto wako kwenye moto, mara usifanye nini. Sasa unapoingia kwenye hizo ibada, unajitoa kwenye Mungu wa Israeli, unaingia kwenye Mungu wa Baali, unajitoa kwenye Yehova, unaingia kwenye falme za giza, unajitoa kwenye ufalme wa nuru, unaingia kwenye ufalme wa giza. Lazima ifikie hatua uanze kusimama, ukubali kwamba wewe ni nyota, ukubali kwamba wewe ni star, ukubali kwamba wewe ni mtawala. Kwa sababu ukisoma, soma hapa, sikiliza neno hili, Isaya, amini Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 linasemaje? Ngoja nikusikilizishie hapa. Nisikilizie hapa. Sikiliza hapa. Unaona hivi? Unaona Mwanzo 12 kuanzia mstari wa 2. Nikusomee kwanza usikilize sasa maana yake. Anakuambiaje? Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Ukiwa na baraka unatembea na mafanikio ya Mungu. Ndio maana vifaa vyetu vya kiroho, maji, mafuta, simu yako, tunaviombea baraka ili viwe vya baraka. Ukitembea na simu utembee na baraka na nguvu za Mungu. Ukitembea ukitumia maji, tembea na kwa sababu Mungu alitumia ishara muda mwingine ya maji, alitumia ishara muda mwingine ya fimbo, alitumia ishara muda mwingine ya tope, alitumia ishara muda mwingine ya kwambia nenda ukanawe, alitumia ishara mbalimbali. Kwa hiyo nguvu za Mungu zinabebwa kwenye ishara. Ndio maana hata ukisoma Kumbukumbu la Torati 33:24 akakwambia na achovye miguu kwenye mafuta na atakombolewa, atabarikiwa kwa uzao. Kwa nini akusema asome neno tu? Achovye, kwa sababu ni maelekezo kutoka kwenye maandiko matakatifu. Lakini pia ukisoma kwa mfano Isaya 10:27 anakwambiaje? Tena itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa. Kwa sababu gani? Ya kutiwa mafuta ya baraka. Mafuta ninayoyaombea, mafuta ya baraka yakishapewa nguvu za Mungu, yakishapewa baraka za Mungu, yakishapewa mafanikio ya kimungu, mafanikio ya kishetani au mini uharibifu wa kishetani unakufa. Uharibifu wa watu wa giza unakufa. Uharibifu wa magonjwa unakufa. Uharibifu wa aina yoyote unateketea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka sasa anza kuona ufanikio, anza kusimama kwenye maandiko, anza kutembea kwenye ushindi, anza kuwa na mizizi ya kimungu. Imani ni kuwa na uhakika. Imani ipo kwenye mafundisho. Mafundisho ni kusoma Biblia, kutafakari Biblia na kutembea na kila neno kwenye Biblia na ukatamka ushindi kwa ajili yako in Jesus mighty name. Tuendelee hapa. Mwanzo 12. Angalia hapa. Nataka nikwambie neno la Mungu ni tamu kuliko kitu chochote hapa duniani. Neno la Mungu ukilielewa ni tamu kuliko asali, ni tamu kuliko mandazi unayokula, ni tamu kuliko kachumbari unayoila kila siku, ni tamu kuliko bia watu wanayokunywa, ni tamu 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 zaidi ya kitu chochote duniani na mbinguni, ndugu yangu. Hebu angalia hapa, kwa sababu ndo Mungu mwenyewe. Hebu angalia hapa, mstari wa 3 anakuambiaje? Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Kwa hiyo sisi sio wakulaani, ila Mungu ndiye anayelaani. Unachotakiwa ni kumwamini Mungu, kumtegemea Mungu na kutembea kwenye utabiri wa Mungu ambaye ni Biblia takatifu, maandiko, sio kitu kingine. Nitamlaani. Ndio maana akakuonya. Kumbuka vizuri Mathayo 5:1, Mathayo 7:1 anakuambia usilaani, usije ukalaaniwa, maana laana ile ile, hukumu ile ile utakayomfanyia mwenzako, wewe sasa utafanyiwa vile vile. Alafu akakwambia usimcheke na kufurahi adui anapoanguka, na hata kama akishalaaniwa hapa na Mungu usianze kumcheka.
Kwa sababu Mungu anasema nitageuza hasira yangu. Ishi maisha ambayo yani uwe usimbebe mtu. Ishi maisha yako ya furaha, ishi maisha yako na Mungu. Pambana hapa duniani na kufanikiwa kutaanza kukutafuta usiku na mchana. Ndio maana hapa tatu anakwambiaje? Ngoja nirudie kidogo. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Jamaa zako, yani wewe unabarikiwa. Kwa hiyo utafanya hata kizazi chako, utafanya hata ndugu zako. Kuna watu wataanza kutembea kwenye baraka zako kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Kwa mfano uangalie Ibrahimu alipobarikiwa, hata uzao wake wote ukabarikiwa. Isaka, Yakobo wote wakabarikiwa. Yesu kwenye kizao kile cha Ibrahimu akabarikiwa. Yakobo akabarikiwa, wakina Musa wakabarikiwa. Kwa na wewe kumbe unaweza uwe ni chanzo, na wewe pia ni chanzo. Ukimtafuta Mungu, ukatafuta uso wa Mungu, Mungu akakumpa mbaraka wake, na kizazi chako chote, ndugu zako wote, jamaa zako zote watabarikiwa, na hata maadui watabadilika, waanze kukubariki wenyewe. Yesu alikuja kubarikiwa na kuletewa uvumba na baada ya kupata baraka za Mungu, kutamkiwa wewe utakuwa na jina kubwa kuliko jina lote, jina lipitalo majina yote. Akishata alivyozaliwa tu. Ndio maana sasa ameshapata mbaraka wa Mungu, watu wa mataifa, mamajimu, wasoma nyota, wasoma fanaka wote wakamletea uvumba na manemane na dhahabu, wakammiminia. Ni mtoto mdogo, haelewi chochote, hajui kama kuna dhahabu, hajui uvumba ni nini, hajui manemane ni nini, lakini kuona tu nyota yake. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, nyota yako sasa inaenda kuonekana mashariki kama nyota ya Yesu ilivyoonekana. Na wewe ulivyo mwanafunzi wa Yesu, na wewe ulivyogeuzwa kwamba unaishi ndani ya Yesu, na wewe nyota yako ya mashariki lazima iwavute watu, walete uvumba, watu walete manemane, watu walete utajiri, watu walete dhahabu, watu walete mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mafanikio in Jesus mighty name. Amen. Shalom, shalom. Umepokea, umebarikiwa, umestawi na utafanikiwa kila mahali in Jesus mighty name. Shalom. Nawapenda sana kuliko kawaida. Mungu awalinde, Mungu awabariki, Mungu awafanikishe, Mungu awainue na mzidi kufanikiwa na muwe nyota inayong'ara hapa duniani na mbinguni murithi ufalme wa mbingu in Jesus mighty name. Amen.